Waache ulevi, waache uzinzi, waache uchawi, waache roho mbaya, waache kila kitu, wayuzakihim. Thumma wayuallimuhumul kitaba wal hikma, awafundishe kuandika au Qur'ani, wal hikma, na namna ya kuyaendea mambo, ndio hikma, mipango. Kwa nini? Fa in kanu min qablu yattaqun, wa innahum kanu min qablu yattaqun, sababu hawa huko mwanzo walikuwa fi dhalalin mubin, walikuwa katika upotevu wa wazi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo nawapongeza kwa kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukafikiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana uwezo wa kutubadilisha. Sisi hatusemi kama wanavyosema watu wa imani nyingine, automatically anaweza akatubadilisha Mtume, la, ila kwa kuyafata haya tumsome tupate kufuata. Na ndugu zangu, niwaambie ukweli, kama vile mtu alivyoweza kubadilika akaenda katika uovu, basi mabadiliko kurudi katika sawasawa yapo. Tumesema mwanadamu akizaliwa anakuja na umbile kamili la usafi isiokuwa na jongo wala makosa, kisha akaharibika. Sawa sawa. Basi kama hapa uwezekano wa kuharibika ulikuwepo, uzuri wa mwanadamu sio kama ubwabwa. Ubwabwa ukichacha ndo basi, lakini mwanadamu akichacha anaweza kurudi tena kuwa, inawezekana. Kisoma katika historia mtu kama Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, tuseme nini? Historia inamnukuu namna alivyokuwa huko nyuma. Alikuwa mtu jabari wa ovyo, piga maji, mlevi levi, nasema hivyo historia, sawa sawa. Na yeye alikuwepo katika yale maibada ya washirikina, alikuwepo, na baba yake ndo alikuwa mchonga miungu mkubwa ya kuabudiwa, na yeye ndo muuzaji. Siku moja alimpa Mungu akamuuze, Mungu atende, akamtengeza Mungu atende akamuuza. Saidna Umar akambeba akawa anamuuza auziki. Njaa ikamuuma, akasema ngoja nimuonje pua kidogo huyu Mungu. Akang'oa pua mpaka karudi jioni, Mungu hana vikucha wala pua wala nywele, kaliwa kona kona. Anahadithia mwenyewe Saidna Umar. Lakini leo ukimzungumzia Umar ibn al-Khattab, nani asomjua? Tena akasema maneno ya wazi, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami wa mahma ibtaghaina li'izzata lighairihi adhallana Allah. Sema sisi ni watu ambao tulikuwa waovyo, lakini ukaja Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukawa watu sawa sawa. Mmoja anasema maneno siyaseme Kiarabu, anasema zamani sisi tulikuwa wachunga mbuzi, tulikuwa alafu baadaye tukawa sisi tunachungwa. Allahu Akbar. Saidna Umar akabadilika. Na wengi tu. Kuna mtu ana jina kama langu mimi, Khalid ibn al-Walid, sawa. Yule Walidi mwenyewe hatari, sawa, ndio katajwa katika Qur'an, utulin baada zalika zanim. Yule Walid ibn al-Mughira mwanawe anaitwa nani? Khalid. Khalid alikuwa mtu wa ovyo sana. Khalid alikuwa mtu anatisha. Khalid katika vita vya Uhud, Khalid ndio aliwaua Waislamu. Kisoma aliwafyeka kweli na akamkosa kosa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Khalid hakufa katika ukafiri, ilifika pahala akabadilika. Asahmul Basi, ukitaja huyo ni Khalid ibn al-Walid, ana sifa zote, abqaria. Kuna kitabu kinaitwa Abqariyatu Khalid, kasome habari zake, historia. Kwa hiyo kiufupi alifanyaje? Alibadilika. Kulikuwa na mtu mara nyingi hupenda kutaja kisa chake, anaitwa Abul Mihjan Thaqafi. Abul Mihjan huyo alikuwa mlevi, mlevi. Siku moja katika khilafa Saidna Umar ibn al-Khattab alimkamata akampiga.
Zile hadi anazotakiwa apigiwe mlevi. Mlevi akikamatwa, Uislamu unasema achapwe fimbo ngapi? 80. Alazwe, apigwe fimbo, kila akilewa andikwe 80. Basi huyu bwana alichapwa sana na Umar ibn Khattab. Siku ya mwisho anamchapa, alimwambia maneno nimeyanukuu mpaka leo najua. Alimwambia nipige mpaka nife. Abul Mihjan Thaqafi anamwambia Saidna Umar nipige mpaka, kisha akamwambia fa idha mitu fadfanni ila jambi karmati turawi idhami uraqaha wala tadfananni ila alfalati fa inni akhafu idha mitu alla adhuqaha. Salim Mtume Muhammad anasema nipige mpaka nife, na nikishakufa nakwambia usinizike popote, nenda kanizike uwani kule kwangu na mzabibu wangu ninaogema pombe, ukanizike kule ili mifupa yangu iendelee kufyonza mizizi yake. Yaani mtu anadai kulewa mpaka maiti. Mwamba huyu. Hivi Manzese iko mlevi kama huyo? Walevi wote wanaogopa kufa, lakini mlevi sasa nipige mpaka fa idha mitu fadfanni ila jambi karmati, nikifa kanizike karibu na mzabibu wangu. Kwa nini? Turawi idhami urakaha, ili mifupa yangu iendelee kufyonza mizizi ya ule mzabibu nilokuwa nikigema pombe. Zamani pombe yake ilikuwa ya zabibu. Mali akaona hiki huko. Sasa kwa sababu ukimpiga ukimuua wewe umempeleka baa. Lakini leo baada ya kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vizuri, leo ukitaja habari za huyu Abul Mihjan Thaqafi, ndio amehifadhi na ameichukua kila kitu. Yeye ni mufassir, yeye ni muhadith, yeye ni faqihu, yeye ni wario, yeye ni zahid, yeye ni taqiyu, yeye ni mu'min. Yani sifa zote zile anazotakiwa awe nazo mwanadamu kama mwanadamu, huyu anazo. Ni mwanachuoni mkubwa, mcha Mungu mkubwa, lakini huko nyuma alikuwa ni mpiga maji. Inawezekana hata huyu aliosimama hivi sasa anaongea ongea hapa, huenda huko alikuwa anapiga piga picha. Inawezekana. Tuacheni ifike pahala unasema basi. Saidna Umar huyu aliwahi radhiallahu anhu, aliwahi kumkuta mtu kalewa njiani, akaambia bwana, vipi bwana, bado unalewa? Akaambia Umar, akaenda kashalewa, mimi nataka nije huko, lakini naona nikija kwa Uislamu kama ushamba ushamba, kulewa lewa hakuna huko, nataka nilewe. Akaambia ushamba, we umesahau kama mimi nilikuwa nalewa zamani? Umesahau? Sasa mshamba nani? Wewe ambao unaendelea kulewa au mimi nishatoka kwenye kulewa? Maana wewe kubaki katika hali hiyo moja ndio ushamba wenyewe huo. Ushaelewa? Kwa mpaka sasa hivi kama utamkuta mtu anatembea na dunda mitaani, shamba. Anatembea kateremsha nguo chini ya makalio, shamba. Mtoto wa kiume anatembea kasuka nywele, shamba. Sio umeelewa? Ndio ushamba, kwa sababu ni mambo ya kizamani, kuteremsha nguo nyuma huku ni ushamba tu. Unatoka katika stage ile unakwenda katika stage nyingine. Naongea na vijana wenzangu. Sawa sawa. Nawashukuru Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tumshike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Risala nzuri inaonyesha malengo, na duniani ni mtu kuishi na nini? Na malengo. Ila kile cha namba 3 kifanye namba 1, na kile cha namba 4 kifanye namba 2. Umeelewa vizuri? Imeeleweka vizuri eh? Risala ile namba 3 iwe ndio namba 1 na ile namba 4 iwe namba 2. Hayo yaliyofuata unaweza kupanga tu vyovyote. Sheikh Khalifa, yupo? Umeelewa vizuri eh? Maana yake nini? Kitu gani Muislamu anakipa kipaumbele? Kusoma. Ukisoma vizuri ndio utajua namna ya uko kuomba Mungu, kuombea maiti. Ukisoma vizuri ndio utajua uko kusoma maulidi. Ukisoma vizuri. Tumeelewana vizuri? Mkisoma vizuri ndio mtajua uko kusaidiana.
Wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Mkisoma vizuri ndio mtajua huko kusubiri na vitu vingine. Kwa hiyo ile namba 4 ile iwekeni namba 1, yani muipe first priority, yani kipaumbele kabisa kwanza kusoma tena kwa utaratibu mzuri. Na ahidi katika hili nitalisaidia, semeni inshallah, nitalisaidia kwa fikra, hata kwa kutengeneza syllabus nzuri ambayo itakuwa inasomwa hata na watu wazima, sio vijana tu, hata watu. Na kama kuna watu wazima wanasikia sasa hivi, jiulize, kwa nini unakubali mpaka leo huwezi kusoma Qur'ani? Qur'ani ni harfu 26 tu au 28. Alif, B, T, F, J, H, K, Dal, Dhal, Re, Z, Sin, Shin, Swadi, Dhadi, T, V, Ain, Ghain, F, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Ye. Herufi 28. Basi hakuna 29. Ile lam alifu wasalamu haimo.